Wizara ya Elimu, Sayansi, Teknolojia na Mafunzo ya Ufundi imesema itashirikiana kikamilifu na ofisi ya Rais TAMISEMI ili kulifanya zoezi la serikali kuhamia Dodoma lisiwe na vikwazo. Waziri wa Elimu Profesa Joyce Ndalichako amesema hayo mjini Dodoma wakati akifungua mkutano mkuu wa 11 wa wakuu wa shule za sekondari nchini TAHOSA ambao unatarajiwa pia kufanya uchaguzi kupata uongozi mpya. Mwandishi wetu Idi Maalim amehudhuria ufunguzi wa mkutano huo na ifuatayo ni taarifa yake.
Mkutano wa wakuu wa shule za sekondari nchini ukimkutanisha waziri wa elimu na watoaji hao wa elimu pamoja na changamoto kadhaa zinazoikumba sekta hiyo. Rais wa TAHOSA Bonus Ndimbo anaomba matumizi ya simu yatolewe ufafanuzi kwa kuwa yamekuwa chanzo cha mmomonyoko wa maadili mashuleni.
Tunatambua tuwezi kuishi kisiwani, watoto wanahitaji kuwasiliana na wazazi wao na vitu kama hivi. Sawa, kama ndivyo turuhusu, tutamke basi tunaruhusu. Ilivyo sasa hivi haieleweki. Sasa matokeo yake wakuu wa shule wanagombana na wazazi, wanagombana na watoto, lakini ukweli ni kwamba simu sisi ambazo tunazikamata na kuzipekua hakuna taaluma mle, ni mambo mengine.
Waziri Profesa Joyce Ndalichako, licha ya kukiri kuwepo kwa madhara yanayosababishwa na wanafunzi kumiliki simu mashuleni, anasema uko mwongozo ingawa hautumiki sana.
Swala alisema hili nimelipokea, lakini uelewa wangu tayari kuna mwongozo ambao unazuia matumizi ya simu shuleni. Nitaenda kuangalia huo mwongozo umekwama wapi, kwa nini hautekelezwi, na kwa kushirikiana na wataalamu wangu tutaupitia ule mwongozo, labda kama kuna namna ya kuboresha, lakini hili sio swala jipya.
Baadhi ya wakuu waliochangia hotuba ya Waziri Ndalichako wameonyesha changamoto zinazohitaji kupatiwa ufumbuzi wa haraka.
Sasa inapokuja wanasiasa wanakuja wanatoa matamko yanachangia sisi kushindwa kufanya. Tuko waoga kwa sababu unamuogopa hata diwani.
Yaani tungekuwa tunawasilisha kesi kila siku sawasawa na miongozo tunapotaka, nadhani walimu wameshafukuzwa shule wengi. Wanapigana, wanatukana, hata wanafikia kutukana wazazi.
Kwa miaka miwili sasa, Mheshimiwa Waziri, hatujapata living certificates, na tulipofuatilia mwaka jana kuuliza kwa maafisa elimu wa mikoa na wilaya walituambia kwamba hizi zinatengenezwa na baraza la mitihani na zitaletwa mashuleni.
Mmoja wa wadau wa elimu walioalikwa kwenye mkutano huo mkuu amewaomba walimu kusaidia kuwajenga wanafunzi ili kujua malengo yao.
Vijana hawajui nje ya udaktari kwenye PCB kama kuna field zingine wanaweza wakazisoma. Kijana ukimwambia kuna medical lab haelewi, ukimwambia kuna anesthesia haelewi, ukimwambia kuna physiotherapy haelewi, ukimwambia kuna imaging technology haelewi.
Kutoka makao makuu Dodoma, Idi Maalim, TBC.